Mbele ya kamera yako tuko na director shupavu kabisa Kevin Bosco JR ndo anavyoitwa hivyo. Amefanya kazi nyingi sana ambazo zimefanya vizuri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia. Tunataka tufahamu mengi kuhusiana na ufanyaji wake wa kazi, changamoto zipi ambazo anakutana nazo kwenye utendaji wa kazi na hao mastaa ambao amefanya nao. Mambo vipi bro?
Ah, popo sana.
Mzima.
Ah, kabisa.
E bwana, kwanza hongera, tumeona umefika kwenye hii party hapa Maisha Club. Kitu gani ambacho kimekusukuma leo mpaka kuamua kutokea?
Chemical ni rafiki yangu sana sana, so na pia tulikuwa tunaongeongea biashara kidogo, na akaniambia iko na show leo, nikasema, "Hey, why not, I should come, I should pop in kuja kumsaidia, kuja kumsupport."
Sawa. Kevin Bosco tumekuona sio mara nyingi sana kuwapia kwenye sehemu kama hizi, na ni mtu ambayo kidogo hata kwenye nyuso za watu ni ngumu sana kutokea. Tumeona kuna madirector kama kina Anskana, kina nani wakifahamika sana, lakini wewe watu wengi imekuwa vigumu sana kugumiana na wewe. Kwa nini brother imekuwa hivyo?
Ah, ni hivyo tu, I'm not that outgoing, yani mi si ule wa kutoka toka nje kwa club ama kwa events, red carpets, that's not my thing. So I prefer kama niko easy kulala tu kwa nyumba, kuwatch movie and that's it. But yeah, event kama hii, Chemical akiniita, you have to be honored, eh? Lazima kuja msupport. Exactly.
Okay, tukianzia kazi yako ambayo tulianza kuona ilikuwa ni video kubwa sana na ilifanya vizuri. Changamoto ipi ambayo ulikutana nayo mpaka ile video kui?
Oh, hey, nimefanya video nyingi lakini pia hata Ommy Dimpoz nimefanya videos nyingi zake, so ungekuwa precise
Kipindi anatoka kuumwa ile kipindi pale ametoka kuumwa ile.
Oh, Baba ni Wewe, the whatever. Sidhani kama kulikuwa na changamoto. Tulifanyia Mombasa. It was project ya 001 Joho governor, na it was easy, as in everything was planned. Yani hizo ni kati ya productions zilikuwa smooth all the way. Alikuwa anajua kenye anataka, especially Ommy ndo alifanya like recce, alifanya alikuwa anataka, yani kila kitu hapo yeye ndo alikitafuta akafanya, akasema nataka iwe, nataka hivi hivi na hivi na hivi na hivi, because ni story yake, so haikuwa na changamoto at all. And then Ommy Dimpoz is a very very easy person to work with, so sikupata changamoto yoyote.
Tumeona kwenye ile video kuna baadhi ya location kama za Morogoro hivi au Tanga, kuna mikonge mikonge. Watu wengi walikuwa na idea kwamba huenda imefanyika pia Tanzania. Je, labda wewe kama director una uwezo wa kutuambia kwenye ile location ilikuwa wapi?
Hiyo video yote imefanywa 001, imefanywa Mombasa na part of Kilifi. So imefanywa pale Mombasa Cement, mahali unaona mahali kuna zile rocks na zile cliffs za maji. Alafu ukiangalia kwa mikonge imefanywa Rea Vipingo. Rea Vipingo, they are known of sisal, wana produce sisal sana, hizo products za sisal. So everything was ilifanyiwa Mombasa na part of Kilifi.
Bwana, kwa wewe Mtanzania ambaye ulikuwa unahisi labda ile video imefanyika pale Morogoro kwenye mikonge au Tanga, hapa Kevin Bosco J Ala anakusanua kwamba ile yote video imefanyika Kenya. Anyway, tukiachana na Alikiba pia. Tumeona Alikiba ni mtu mkubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania pia. Kukutana na Alikiba mpaka kukuamini, kukupatia kazi zake ilikuwaje?
I don't know, as in, sijui, alinipigia tu simu akasema, "Bosco, I want you to be part of my team, nataka tufanyie kazi kama Rockstar, kama Kings Music." Hivyo tu yani. As in, it was just like that. Yeye alipenda tu kazi yangu. Hata niko hapa pia nangoja kufanya kazi yake yenye tutafanya very soon. Yeah. So I don't know, alipenda tu.
Tumeona pia ufanisi wako wa kazi umekuwa mkubwa na watu wanaendelea kukuamini ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania pia, Kenya, Uganda na kwingineko. Kwa nini imekuwa ni Alikiba OMMY Dimpoz sana sana kuliko labda hatujaona labda Diamond Platnumz ukafanya naye chupa labda na vitu vingine?
I think nimefanya na msanii wa Diamond, nimefanya na Lava Lava.
Nimezungumzia Diamond.
Ah, Diamond, I don't know. Mi unajua mimi sina utimu, mimi ni quality, mimi tu ni present kazi yangu. Mimi utimu, mi napenda mziki wote, napenda mziki wote. So sina utimu. So I don't know, mi sijui. Lakini nishafanya naye, nilifanya naye Prokoto. Unakumbuka nishafanya naye Prokoto.
Yeah, naikumbuka.
In fact hiyo ni kazi kama yangu ya pili kufanya Tanzania, if I'm not wrong. So nishafanya na Diamond way before hata Alikiba. So I think ni hivyo tu.
Harmonize pia tumeona hata Mheshimiwa Rais akikubali kile anachokifanya na akionekana anapewa support sana. Watu wengi wanasema labda kutoka kwake WCB ndo rais anataka kumkuza. Wewe labda unahisi kweli hicho kitu kinaweza kuwa kuna ukweli wote?
Ah, Hey, hiyo sasa unajua mimi na politics sijui mi yangu hiyo ni siasa, I don't know, but first thing, Harmonize alichukua nyimbo yake kubwa sana, hiyo nyimbo yake kubwa sana yani akaichange, akaimbia rais. So rais akikosa kusema kitu yote about Harmonize ataonekana, I don't know, sitaki kusema nini, but you have to support. Huo wimbo ni mkubwa sana. Harmonize I think ndio kuna the most views, si ndio eh? Exactly. Alafu ameufanya tena, unajua wimbo kama ukuwa mkubwa alafu tena urudi studio tena uimbe direction nyingine, ni kama umesema, ni kama nimetoa kama msaada hit song yangu kukuimbia wewe president. So lazima msupport, si lazima lakini anybody can say I'm touched, unaona? So I don't know, sijui, lakini sijui politics za huko ziko vipi, lakini it's a good direction. Naona it's very brave and I'm advise azidi hivyo hivyo.
Sawa.
Yeah.
Tukirudi kwenye upande wako Kevin Bosco JR, tunafahamu Kenya ilikuwa na kampuni kubwa sana, watu wakishuti tunaogopa, unaona baba huyu mbona kagusa moto mwingine. Lakini sasa hivi tumekuwa na wewe Kevin, unafanya vizuri sana kwa upande wa nchi kama hizo. Hebu tuambie basi changamoto zipi ambazo madirector wa Kenya wanakutana nazo, kwa sababu mtu mpaka kuaminika Tanzania, uaminike Kenya, uaminike Uganda na sehemu zingine na kwa kazi kidogo. Sisi tuna madirector hapa wakipata nafasi za kuwashuti hata wasanii wa Kenya kwao inakuwa ni bahati. Wewe tumeona unashirikiana na watu tofauti, wasanii mastaa hapa. Changamoto zipi zinakutana nao kwa watu wa kutoka Kenya, Uganda?
One thing, sijui kama kwangu nitaita changamoto, but kama mwanabiashara you need to, kabla hata uzingatie hela, lazima upende unachokifanya. You have to love what you do. So madirekta wengine wengi, sisemi, sitaji ni mtu ama whatever, but wengi wanakuwa comfortable. Wakishafika sehemu fulani wanakuwa comfortable, unapata tu video tu inakaa vile vile nini, because hela inaingia, wanakuwa overbooked, hawataki kugrow. Alafu hii entertainment ya East Africa imeanza kuwa kubwa, especially Tanzania. And I'm sorry to say, but Tanzania mmekuwa, industry yenu imekuwa kubwa hata sahii hata kushinda Kenya, because mnataka kitu kikubwa zaidi, kikubwa zaidi. Wasanii wakikuja na idea zao, naona idea zao ni kubwa zaidi kushinda, mpaka nasema, "Ah, hii utaha kweli utaweza?" Akasema, "Hey, tafadhali, hivi ndio mimi nataka." Yani they are ready to work, unaona? So unless they trust you with their money and their work, lazima ukipende kwanza kitu. Wasanii wengi nimepata hapa Tanzania wanakuuliza, "Umependa wimbo kwanza?" Hiyo inamaanisha kama hujapenda ni pesa peke yake, hautafanya kazi nzuri pale, you understand eh? So wasanii wengi sana wa Tanzania wanakuuliza, "Umeipenda kweli?" Ah, kama mi kuna nyimbo nyingi sana nimezikataa, hata za Bongo za Kenya. Ah, I don't feel like doing it because sijui unaelekea wapi. I can't really, siwezi nikajiweka kwako nikafikiria what you're thinking, because visual secret ya kushoot video unafaa kutoa ile hisia ule wimbo, unaona? So kama you don't feel that song, don't do it just because tunataka tu hela kulipa rent ama nini. Don't do it. So yeah, so I think that's the reason as why I'm a bit different. Mi lazima nipende kitu, alafu napenda mziki, tuanzie hapo, si biashara tu. And I think that's why I'm a bit different. Yeah.
Bwana, leo tumesanuka vitu vingi sana kupitia Kevin Bosco JR. Mimi nataka uachie neno moja wa Tanzania ambao sasa hivi wanakufuatilia na wa Kenya pia, wa Uganda, Afrika Mashariki kwa ujumla. Neno moja kupitia kazi zako.
Say it's about ile time yenye Kevin Bosco sasa ana upgrade to like movies, eh? Say na nimeingia into movie. Niko si full time, but say hiyo ndio nazingatia. Like about a week ago nimekuwa Zanzibar for 2 weeks, nimekuwa nikifanya movie ya wasanii wakubwa, sitawa mention, contract yangu haijani allow niseme ni akina nani. So it will be a very good movie. So keep it tuned, yani unajua itakuwa surprise. Kevin Bosco hapa na tazama Kaskazini Mix.